Alfred Mwakalebela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Siku ya leo kuanzia leo Jumatatu ya tarehe 27 tumepata ujio wa madaktari bingwa ambayo sisi hapa hatuna. Unajua, kwenye mambo ya afya kuna madaktari bingwa aina mbalimbali. Sasa sisi hatuna daktari bingwa wa njia ya mkojo, hatuna daktari bingwa wa tunaita kutengeneza ulemavu. Kwa mfano mtoto ana mdomo sungula, makovu mabaya, tunaita plastic surgeon, hatuna. Kwa hiyo tumetafuta daktari bingwa amekuja, lakini amekuja daktari bingwa wa ngozi, lakini vile vile tumeleta daktari bingwa wa mifupa, kwa sababu sisi hatuna daktari bingwa wa mifupa. Tumeleta wawili, wamekuja wawili, lakini vile vile tumeleta daktari bingwa upasuaji wa ubongo. Vile vile tuna daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi na vile vile tuna madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto. Unajua watoto wengine wanazaliwa na kilema, kwa mfano wanazaliwa na kilema kwenye njia ya haja kubwa, wanazaliwa na kilema kwenye matumbo ya chakula na kadhalika. Sisi hao hatuna. Kwa hiyo tuna utaratibu kila baada ya mwezi mmoja na nusu mpaka miwili tunaleta madaktari bingwa wa namna hii, wanakuja wanaona wagonjwa wetu kwa muda wa siku 5 na kuwafanyia upasuaji kama watoto wa kupasuliwa wapo wanatakiwa, na wanavyoondoka wanakuwa wameshamaliza shughuli zao zote. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wa mkoa wa Iringa na maeneo ya jirani, hii ndio fursa ambayo badala ya kumfuata huyo daktari huko Muhimbili, ni vizuri wangekuja mapema hapa ili waweze kupewa hiyo huduma. Hitaji hizo huduma ambazo sisi madaktari wetu bingwa hapa hatuna. Kwa hiyo tunawakusanya baada ya mwezi mmoja na nusu miwili tunawaita, na ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tunawalipa sisi, wale tunawaita kwa pesa yetu, tunawalipa ili kuwapunguzia wananchi adha ya kwenda kuwafuata huko waliko.